Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliyeingia kwa staili ya kuanzia vitengo vidogo vya mifumo ya IT akihoji uwezekano wa mifumo hiyo kuzuia wizi na utoroshaji wa makontena, huku akilishwa maneno matamu na viongozi wa bandarini akiwemo meneja wa bandari hiyo Bwana Abel Muhanga kuwa mifumo hiyo kuwa hakuna uwezekano wa mtu yeyote kupitisha mzigo bila kulipa ushuru.
Ilikuwa na
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa delivery ya makontena hapa tunazungumzia transit, lakini upande wa delivery ni tofauti kidogo. Mteja anapokuja kuchukua container ana deliver container kutoka bandarini, kwanza haji na document kwamba anakuja ili ajaziwe documents sijui wapi. Anapokuja kuchukua container, kwanza ana announce kwenye system yetu, anatengeneza truck announcement, ana submit kwenye mfumo wetu truck announcement kwamba anakuja kuchukua nini. Akifika getini anaprintiwa gate in ticket.
Hali hiyo ilibadilika mara baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa ripoti ya ukaguzi wa Machi hadi Disemba mwaka jana kuwa kontena 2431 zimethibitishwa na wakaguzi kuwa zimepitishwa bila ushuru na kuonyesha majina ya wahusika. Hali ilionekana kuwa shubiri kwa meneja wa bandari akikiri kutambua na kujitetea kuwa angeweza kumweleza hapo baadaye.
Sababu bandari katika hali ya kawaida ina uwezo wa kulisha nchi kwa makusanyo ya mizigo inayoingia na kutoka. Ni mingi. Nchi zetu hizi Burundi, Rwanda, Congo, Zambia na wakati fulani hata Uganda wanatumia poti yetu kwa mizigo mingi, na mizigo inayoingia ya kwenda nchi hizo, sijazungumzia domestic, bado bandari mna uwezo wa kukusanya fedha.
Kwa sasa mfumo wa e-payment.
Wakati wote toka tunazungumza, umenihakikishia kwamba hakuna upotevu wowote kwenye bandari, waweza kutulisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuhakikishia kwa sasa.
Na uzembe wa kutodhibiti hili, maanake hatuwezi kupata malipo kupitia bandari yako.
Katika hali hiyo, Mheshimiwa Majaliwa ameuagiza uongozi na meneja wa bandari kuwa hadi jioni ya leo hii awe amewasilisha majina yote ya wakwepaji kodi wakubwa na hatua za kisheria zichukuliwe mara moja.
Sasa hapa mawili, moja, nawapa wiki moja kukamilisha mfumo huu kutoka billing system kwenda e-payment.
Sawa Mheshimiwa.
Alika wataalamu walipe kwa gharama yote, wakamilishe, waondoke kutoka billing system kwenda e-payment. One. Second, hawa wamewachukulia hatua.
Hawa watu tumewachukulia hatua Mheshimiwa.
Mmeifanyia kazi ripoti hii. Kwa nini usini brief leo kama tulikuwa na wizi hapa hata huko miaka ya nyuma?
Ndio Mheshimiwa. Mheshimiwa, muda ambao umekuja ulitaka kujua mfumo wa utendaji kazi, kwa hiyo
Mfumo wa utendaji. Second, hapa mliwaadhibu hawa waliotamka kwamba waadhibiwe, mliwaadhibu vijana wadogo wadogo wale mapapa wote hamkuadhibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Niandikie orodha ya wote waliohusika kwenye ripoti na uliowapa adhabu na ambao bado.
Aidha, Mheshimiwa Majaliwa alipita shirika la reli Tanzania TRL kukagua miradi ambapo ametoa kauli ya kuwashutumu kutumia zaidi ya shilingi bilioni 200 isivyotarajiwa.
Ishe zaidi muweze kulipa.
Yeah.
Badala ya hiyo yote mmeilipa alafu hamna tena na mkakopa tena bilioni 3 TIB.
Yeah.
Na fedha ile mlikopa ili iboreshe miradi ambayo mmeieleza, lakini badala ya miradi mmejilipa mishahara.
Mheshimiwa, hiyo ni sawa Mheshimiwa.
Unaona tatizo mlilofanya?
Wanao ambao kuna shida zilizopo, lakini na wale wahusika wamechukuliwa hatua. Kwa hiyo sasa tunangojea process, yani tunangojea yes, wahusika.
Wahusika gani hao? Wahusika gani?
Tuna watu kama 20, Mheshimiwa, kama 21 ambao wamesimamisha kufuata mabehewa.
Fedha hii bilioni 3 mmekopa benki kwa ridhaa na
Hii bilioni 3 ridhaa, nikisema ridhaa,
huwezi kujiuliza sana, utakuwa useme tu kwa sababu wewe ulihusika kwenye mchakato.
yes, yeah, bila shaka.
Ulichukua bilioni 3 TIB, nani aliridhia ukope? Na mmetumia kwa malengo mliokopea?
Hii
Na mnarejeshaje sasa?
ya haki.
Hii ndio ziara fupi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliyobaini madudu kadhaa katika mfumo mzima wa utambuzi wa utoaji na uingizaji mizigo hapa bandarini. Kutoka hapa bandarini jijini Dar es Salaam, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.